Yes, bado tunatilika na zile voko za Kibabylon, voko za Kivampire. Langu jina naitwa Fabian Bwakila aka Baba Yaga. Na ukumbusha tu ya kwamba tunapewa nguvu na Mr. Furniture. Kwa hiyo kwa mahitaji ya furniture yoyote ile, iwe kitanda, masofa, showcase, kabati za jikoni, na nani kitu chochote ambacho kinachohusiana na furniture. Wewe unachotaka kufanya ni kuwacheki hao Mr. Furniture. Bei ni rahisi kabisa. Tunapatikana Keko Furniture pale. Wewe fika pale, piga simu 0653 6312 95. Unaambiwa hatuchekeshi. Unapata vitu kwa bei rahisi kabisa. Kama hutaki kunya maboga. Haya, leo bwana nataka nimzungumzie Simba la Masimba Dangote. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz, aka Baba Tifa. Haya, watu na kijiji chao. Sasa kwanza nataka nikwambie kitu kimoja ili uweze kukitambua. Diamond ndiye msanii ambaye nyota yake ina uwezo wa kuzalisha mtu mwingine. Sikilize kwa makini, kama hutaki utakunya maboga. Diamond ana uwezo wa kumbackup msanii mwingine na akawa mkubwa. Ukitaka kuamini hilo, Diamond ndiye aliyemtoa Harmonize. Leo hii unamwona Harmonize ni msanii mkubwa, lakini nyota ya Diamond ilimtengeneza Harmonize. Sasa kama hautaki kunya maboga. Lakini pia nyota hiyo hiyo ya Diamond ndiyo iliyomtengeneza Rayvanny. Kama hutaki kunya maboga. Kwa hiyo nataka nikuambie tu ili ujue kuwa nyota ya Diamond ina uwezo wa kuzalisha msanii mwingine. Sasa Alikiba alishawahi kuwa na kundi lake la King Music. Hebu niambie, liko wapi sasa hivi? Yuko wapi Kituga? Yuko wapi Kili? Aya, hebu tuache hayo kwa sababu hayanihusu. Ila tu mimi nakwambia Diamond ni msanii mkubwa na nyota yake ina uwezo wa kubackup mtu mwingine. Kama hutaki kunya maboga. Kuna mtu mwingine anaitwa Harmonize, ambaye Harmonize alizalishwa na Diamond. Harmonize akawa na kundi lake. Kundi hilo wakawa wanaliita Konde Gang. Sasa ngoja nikuulize, Konde Gang liko wapi? Ibra yuko wapi? Angela yuko wapi? Au basi tuyaache kwa sababu hayanihusu. Sasa kupitia katika mtandao wa Instagram wa Diamond Platnumz ameweza kuachia kionjo kipya cha wimbo wake. Haya, nakwambia ndio kwanza leo si tarehe ngapi leo? Bado mwezi wa kwanza Januari. Sasa mpaka tukifika Disemba huko nakwambia tutakuwa tumechoka. Kwa sababu ili dude ambalo linakwenda kuachiwa, hii nyimbo mpya ya Diamond, tangia dunia kuumbwa sijawahi kuona nyimbo nzuri kama hii. Kama hutaki kunya maboga. Yaani ni nyimbo ambayo hata ukisikiliza ukiwa unaumwa unapona ghafla. Yaani hata ukiwa unadaiwa vikoba, ikatokea wamekuja wakakukuta unasikiliza nyimbo hii mpya ya Diamond, wanakuambia tu leo tunakusamehe. Sasa kama ulikuwa hujui huu wimbo mpya wa Diamond, yani kama ulikuwa uko na kisukari au unapona. Sasa aliachia kionjo tu, lakini nakwambia mtaani goma limenuka kama kinyesi. Yaani huyu jini yani ana kila sababu ya kuitwa King.
Mfalme, kwa maana yani nyimbo ni kipisi tu, yuko zake klabu anasherehekea, lakini nakwambia watu wamechukua kipisi hicho hicho wanaruka nacho mtaani. Kama hutaki kunya maboga. Sasa wewe Diamond ndio utakayeamua. Sisi tushachoka kusikiliza hichi kipisi, tunaomba ututolee wimbo wetu kwa sababu hiyo nyimbo ni ya kwetu, ni wewe umetuimbia sisi. Kwa hiyo tunaomba tuachie wimbo wetu ili tuweze kuruka nao mtaani wakati tunahangaika na uniform za shule za watoto, huku tunapata burudani ya mziki safi kabisa kutoka mikono salama ya Diamond Platnumz kutoka WCB Wasafi. Hii nyimbo inakwenda kuwa kubwa, haijawahi kutokea. Kama hutaki kunya maboga. Na ukumbusha tu kwa udhamini wa Mr Furniture. Kwa mahitaji ya furniture yoyote ile, basi unaweza kutucheki sisi Mr Furniture kwa ajili ya kujipatia furniture. Tupigie simu namba 0653 6312 95. Njoo Keko Furniture, jipatie furniture bei rahisi kabisa. Bei imekufa, bei sawa na bule. Mwaka mpya, miliki furniture mpya. Toa hizo za ndani, weka furniture mpya. Haya, chao.